Mungu ni mwema.
Umependeza sana.
Asante sana. Nimependeza kwa sababu ya mtoko wa Pasaka.
Kwa kweli huu ni mtoko wa Pasaka naona.
Unapoona na mtoko lazima upendeze.
Kweli.
Yes, lazima upendeze.
Hivi huwa mnazungumza na Prophet Malisa ya?
Yeah, ninazungumza naye kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ambaye hana ubaguzi na anapenda watu wote. Ni mtumishi ambaye hajajitenga kama watumishi wengine wanavyofanya. Ninampenda, tunazungumza kila wakati. Na wapata nafasi taratibu, nafasi taratibu, tunazungumza vizuri tu.
Wewe unaenda kanisani pia?
Naenda na naabudu pamoja naye, hata leo nimeenda kuabudu pamoja naye.
Mambo ya Pasaka haya.
Mambo ni mazuri kabisa, mambo ni mwake mwake.
Hivi kwani mchungaji Mashimo hauna kanisa?
Kanisa langu linaitwa National Christian Assemblies, kanisa nalo liko Mbezi Mwisho. Yeah.
Okay. Na wakina Ambaluto walikuwa nasali kwako?
Ndio. Hapana. Wanaendelea na imani zao kama ilivyo. Mimi niliwasaidia tu sehemu yangu nikamaliza hilo swala.
Okay. Ni kitu gani ambacho unaona kiko tofauti kwa watu wengi sasa hivi ambapo wanaamini kuhusiana na wachungaji wa sasa hivi?
Kitu cha sasa hivi kilichopo, utofauti ni mwingi sana. Watu wa sasa wanapenda shortcut. Hawapendi kujituma. Hasa vijana wa leo. Vijana wengi wa kiume ndani ya miaka 20 ijayo watakuwa ni mashoga.
What do you mean? Unamaanisha nini?
Na kwa sababu vijana wengi hawataki kujituma, hawataki kufanya kazi. Wengine bado wanang'ang'ania kwa nyumba za baba na mama zao. Umri umeshakwenda. Sasa kijana wa kiume atafanya kazi. Wengine wanatafuta wanawake ambao ni watu wazima ili waweze kuwa chini yao. Tayari ni shida, alafu ni tatizo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengi wanahusisha mambo ya kiimani kwamba sasa hivi mmegeuza kuwa biashara.
Sasa huo ni mtazamo wao. Wenye mtazamo huo ni watu ambao sio penda kutoa sadaka. Ameelewa vizuri? Habari hakuna ibada ambayo ina sadaka. Neno la Mungu inasema kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kwa sadaka, bila sadaka hakuna maombi. Bila sadaka hakuna kuendelea. Sababu sadaka ndio kila kitu. Bila sadaka hakuna ibada.
Okay.
Yes.
So kwa mtu ambaye labda anakuja kanisani kwako, pengine hana kitu, anashindwa kutoa sadaka labda.
Sasa hiyo sio jukumu langu mimi, ni lake mwenyewe. Sababu anayeona ni Mungu wake. Kwa sababu halazimishwi kwamba una sadaka usije. Mtu anaruhusiwa kuingia nyumbani mwa Bwana na kutoka. Kama ana sadaka atatoa sadaka, sababu sadaka ni yale, sio lazima. Yeah.
Kuna watu wengine wanasema mchungaji Mashimo ni mchungaji wa mitandaoni tu. Hao unawaambia?
Ni sawa, sababu mimi ni mchungaji wa taifa na kwenye mtandao nipo. Kwa hiyo hawajakosea.
Ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa.
Hauna shida wakisema hivyo.
Sina shida hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa unatabiri matokeo ya mipira, Yanga watapigwa, Simba hivi, Simba hivi. Jana kulikuwa na mechi kubwa sana kati ya Yanga na Mamelodi na walitoka sare ya 0. Uliiona hii sare?
So niliona unabii wote nao wapo. Yote haya itabiriwa, yote haya nayo hapa.
Ulitabiri?
Nishakwambia kwamba mimi ndio Mungu wa mchezo hii. Na bahati nzuri next week nitazindua mafuta ya ufufuo.
Na una mafuta pia?
Na mafuta ambayo yani special kwa ajili yao, wakiyapokea atawasaidia, wakiyakataa wanatoka.
Wana Yanga?
Yanga na Simba. Yaani hiki kombe la Afrika sasa hivi linatakiwa kuja Tanzania.
Okay.
Umeelewa? Matokeo yanayotokea sio kitu. Sasa wanatakiwa wachukue nafasi ya kuelewa wanachozungumza ni kitu gani. Lakini hata yotokea juzi haya juu tarehe 29 tarehe 30, haya yote niliyazungumza. Umenipata vizuri? Haya yote ni haya hapa.
Ni mchungaji Fufu. Kwenye maono nimeona kwamba nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaomboleza juu ya mechi zetu Simba na Yanga. Maono ambayo nimeona ni kwamba timu Simba na Yanga tarehe 29 ya mwezi wa 3 2024, leo Simba inalia, na nimeona pia tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024 Yanga na
Umepata vizuri? Kwa hiyo ni pia amezungumzia habari ya Yanga kwamba mwisho sasa bana tuombe rehema. Yamkini Mungu atasikia atatuhurumia. Sasa hawa watu unajua shida, nilimwona Mheshimiwa Waziri Ndumbaro anaongea kwenye mitandao uzalendo si nini. Hakuna uzalendo wa mtu kulazimishwa. Ni timu zetu hazina uzalendo kwa viongozi. Mashabiki wa Simba na Yanga wana uzalendo, alafu wachezaji wa timu zote wana uzalendo, Uzalendo haupo kwa viongozi wa Simba na Yanga. Hawa ndio wameifanya Simba kama ndio adui wa nani? Adui wa Yanga. Na Yanga ndio adui wa Simba. Na mimi ndio Mungu wa mchezo. Wakikubali watatoboa. Na kombe inakuja Tanzania.
Hivyo hiyo ni kauli nzuri kusema wewe ni Mungu wa mchezo.
Yani kauli haina shida. Michezo sio Mungu wa dunia.
Ah, okay.
Mimi ni Mungu juu ya michezo hii. Nikisema wanaenda wanaenda. Wanarudi wanarudi.
Sasa swali zuri labda ni hili hapa. Wanatarajia kwenda kwa Madiba kukichapa na Mamelodi Yanga. Je, unaona watapita wewe kama Mungu wa michezo?
Naona watapita. Wafuate utaratibu wa kuniona, sio tu kupita. Kombe linakuja Tanzania la Afrika. Wakinisikia, wakinielewa.
Na ndio umewaandalia mafuta.
Na ndio maana wakati wanaenda robo finali, si niliwaambia kwamba hawataingia robo finali. Mpaka nione. Mashabiki wakaungana pamoja nami. Melavuli wa Simba na Yanga milioni 16 nilioingiza. Kama wanaochukia na mimi sasa niwaambie milioni 16 imeingia kutoka kwa mashabiki wa Simba na Yanga.
Walikupa milioni 16.
16 nimeipata na nikaenda kufanya mkutano wa Injili Makambako. Kwa mkutano wangu wa Injili kule Makambako umefanyika kwa sadaka nini ya Simba na Yanga kwa mashabiki, sio viongozi. So mimi niliwakataa viongozi wa mashabiki wa Simba, lakini baadaye viongozi wakatoa, mashabiki wa matokeo mbalimbali wanaomba chonde chonde kwa mzalendo, tunaomba tutoe niaba yao kwa katoa. Sasa hii ili kombe inatakiwa kuja Tanzania. Sasa wakisikia na kunielewa watapokea nini? Kombe.
Okay. Nimesikia hapa unasema kuhusiana na mafuta. Inatakiwa hayo mafuta wachezaji ndo wapake washinde au?
Yanaitwa mafuta ya ufufuo. Kila mchezaji anapoyapata mafuta hayo yatafufua nguvu zao na macho yao.
Okay.
Na wanapokuwa mbele ya wachezaji pinzani, wachezaji pinzani hawataweza kuwavuka wale.
Okay.
Kila kipiga mpira wanaona giza.
Na hayo ni maalum kwa ajili ya hiyo mechi ya kwa Madiba.
Kwanza number 1, sio kwa Madiba tu, wakiyatumia mechi zote atashinda.
Na unawapa Yanga tu au una Simba?
Wote, sababu timu zote zinaingia nusu finali.
Okay.
Simba anaenda nusu finali, Yanga anaenda nusu finali. Wakinisikia na kunielewa.
Okay.
Wakileta maneno mengi ba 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 ba, shida ipo kwa viongozi.
Okay.
Kwa viongozi wa Simba na Yanga ndio wanaofesha timu zao kwa kujifanya kwamba wao wanajua uchawi kuliko Mungu. Mimi nina Mungu, wao na uganga. Hiyo ndio ngome ilivyo.
Hao wana uganga.
So angalia hata juzi mchezaji magoli anaacha wazi. Simona hata timu sasa wacheza, wanaacha magoli mlango, yani nafasi nyingi ameshindwa.
Subiri, kama wasipokufuata unahakikisha kwamba unatuhakikishia kwamba Yanga watashindwa?
Wasiponifuata ndio mwisho hiyo, hii hawaingii popote.
Okay.
Mimi nakwambia kweli, si wapo hapa na mimi niko hapa. Ndio maana juzi kati kwa mara ya kwanza nikaamua tu kaa kimya, nikawapigia Wasafi. Niliwapigia Wasafi nikasema ngoja mimi ni beti kwa mara ya kwanza.
Au ulibeti eh?
So kwa maana sijawahi kubeti. Ile kuna watu wananibishia, nikasema mimi sitangazi matokeo, lakini hata nionyeshe kwamba mimi naweza.
Kubeti kwa mtumishi wa Mungu ni sawa.
Niliamua kufanya kwa sababu ili niwaaminishe.
Lakini ni sawa.
Hiyo ni sawa kwa mtu mwingine, kwa mtu sio sawa. Na depend, mimi nimefanya kwa ajili ya ushuhuda.
Okay.
Mimi nimefanya kwa ajili ya nini?
So ulishinda ya?
Nilikuwa nisishinde.
Ulisema watatoka draw?
Ngoja nikuonyeshe. Mimi nilishinda. Mimi nilishinda. Soma kushinda. Mimi nilishinda.
Hiyo ni audio.
Ngoja nikuonyeshe. Mimi nilishinda. Soma nini? Mimi nilishinda kabisa.
Nakuamini lakini.
Hata usiponiamini nitakuaminisha hapa. Mimi
Najaribu kukuambia na kuamini ili tuendelee na mambo mengine.
kumbe kwa sababu ya muda hutaki ushahidi.
Yeah. No, yani mimi nakuamini.
Sawa, wewe unaniamini.
Na
Sasa Watanzania, kuna Watanzania wengine wana akili mbovu hapo waniamini.
okay.
Shida unaniamini, je, wote wananiamini? Nimepata vizuri. Ehe. Hii hapa.
Na Yanga anafungwa kesho.
Si ni Wasafi na
I'm not sure.
naongea na ni Wasafi, Wasafi betting hawa.
Sio kama ulitapeliwa.
Hamna, hii hapa nilipia kule.
Itaendelea.
Ah, okay.
Umeelewa? Hii hapa kuna Wasafi betting yako hapa. Nazungumza nao wale.
Ndio.
Okay.
Naambia mimi naiwekea mimi naweka Simba anafanyaje?
Asante dadangu, asante sana watu wa ni Wasafi eh?
Anashindwa.
Anashindwa hii hapa.
Ah, sasa hiyo sio ya Yanga, ni ya Simba ile.
Zote Simba Yanga si nitabidi kuna nini draw na ndio imetokea.
Sina wasiwasi.
Hivi kama mchungaji Mashimo, ukiwa unawaangalia masuperstar wetu sasa hivi, ni nani una wish sasa hivi aingie kwenye ndoa? Ni kama mambo ya ujana sasa hivi inabidi aachane nayo.
Masuperstar wote wanatakiwa waingie kwenye ndoa, hakuna hata moja. Wote waingie kwenye ndoa, wote wanatakiwa waingie kwenye ndoa. Diamond mwenyewe aingie kwenye ndoa. Wote wanatakiwa waingie kwenye ndoa. Kwa mambo ya ndoa kila mtu afanyaje aingie kwenye ndoa.
Kwa Diamond na Zuchu waoane unaona?
Hawezi kuwa Zuchu. Serious, hawezi kuwa Zuchu.
Kwa nini sio Zuchu?
Mke sahihi wa Diamond ni Zari. Full stop. Wewe unabii wangu hautabanduka leo wala kesho.
Wait, hii mbona sijai kuisikia kutoka kwako?
Mimi sitakwambia ukweli. Shazungumza miaka yote shazungumza hiyo. Mke sahihi wa Diamond ni nani? Zari, sio Zuchu. Zuchu hawezi kuwa mke wa Diamond.
Kwa nini hawezi kuwa?
Sasa hiyo leo mimi nazungumza.
Natamani kujua kwa sababu hato
Au sitamani ndo ya Mungu mwenyewe. Miaka minne mitano yote shazungumza swala.
So bado unasimama na hiyo hiyo.
Na hilo hilo wala haliwezi kupingika.
Nilikutana na mtu mwingine aliniambia mtu ambaye anaweza kuwa mke wa Diamond ni Wema Sepetu.
Hapana. Wema Sepetu haipaswi awe mke wangu. Sasa hilo tu ndio lilivyo.
Ikawaje?
Sasa wao si ndo maono, tunazungumza kwa mambo ya kimaono.
Wewe kwenye kiroho
Sasa Diamond, Wema Sepetu hakupaswa kuwa mke wa Diamond.
alipaswa kuwa mke wako.
Unajua ngoja Wema Sepetu ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Ndani yake Mungu amewekeza vitu vya msingi.
Okay.
Kwa hiyo anatakiwa kuchukua hatua. Na ndio kama mnakumbuka pia nisha kumwambia na dada moja huyu nani aliyekuwa mke wa Dikumana, Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Okay.
Irene Uwoya ndani yake ana ya uchungaji. Kuna miaka mitano imepita alifanya sherehe hapa Chagabaiti hapa Mustabei ya kuisha watoto yatima na kuwapa zawadi watoto wasiojua na mavazi mbalimbali. Nilimwambia wazi kwamba ndani yako una roho ya uchungaji. Mungu anakuita ili umtumikie, na ndicho naona dalili zake zote zinatokea.
Ameanza kuimba gospel pia.
Na ndio maana ndo dalili, sio kuimba tu, huyu ni mtume.
Na kwa Wema imekuwaje?
Sasa Wema ni neema ya Mungu inaendelea kumtengeneza kwa sababu ni binti mdogo aliyepita kwenye mitego mingi kuliko mtu yoyote.
Na unaamini kwamba akiyapita yote atakuja kuwa mke wako?
Kashapita, no, bado atakuwa ni mtu wa Mungu. Mungu bado na bado unajua Wema ni mtumishi wa Mungu.
Amini atakuja kuwa mke wako, maana sio umesema ilifaa aje kuwa mke wako.
Nimeshakwambia kwamba ni unabii. Umeelewa? Ndivyo ndio maana ilivyokuwa na anajua hayo.
Ushamwambia?
Anaelewa sababu anajua.
Akasemaje?
Sasa anakusemaje? Na kwa sababu umezungumza kwamba Wema, kwamba mtu anasema Wema apate kuwa mke wa nani? Wa Diamond.
Diamond ni wako.
Hapana. Yaani hiyo ndivyo ilivyo maisha. Jambo la msingi tumshukuru Mungu katika yote.
Uozo atakuchukia mchungaji.
Sasa mimi sio mambo, mimi nazungumza mambo ya kinabii. Mimi nazungumza mambo ya future. Naelewa vizuri mambo ya future.
So tukisikia Mashimo na Wema, mashallah.
Ni mambo ndio maana kama mnakumbuka, niliandaa mkesha kumwombea Wema kutoka kwenye shida zake zote kwa mkabili, na tulifanya mkesha, nilifanikiwa mkesha.
Nakuelewa.
Nimepata vizuri.
Okay.
Nilimbeba kanisa langu mimi, kanisa kwanza niliondolewa, nilinyang'anywa kwa sababu kumwombea Wema Sepetu. Sababu ni mtu ambaye yuko ndani ya moyo.
Na alikuja?
Kipindi kile yote naandaa, yeye alikuwa hajisikii vizuri. Alikuwa baada ya kupata mashida zake zote zile. Kwenye shida zake zote mimi nilisimama, nikaenda pa gerezani kwa ajili ya kumsabai, kumpa nguvu ya kushinda na kutoka.
Ukiamini kuna siku atakuja kuwa mkeo.
So no, kikubwa zaidi ni kuamini kwamba yeye ndani yake ana utumishi wa Mungu. Kwa siku atasimama kumtumikia Mungu kaona kweli. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana toka amekuwa Miss Tanzania hajawahi tokea Miss Tanzania mwingine wa kumfunika nafasi yake.
Lakini ni Muislamu yule, hicho mnachokitaja.
Hicho sio Uislamu. Mungu ana Uislamu. Uislamu ni dini tu hapa duniani. Umeelewa? Wewe mambo Uislamu Kristo sio kitu.
Kwa hiyo unajaribu kuniambia kuna siku mtakuwa Mr. and Mrs. Mashimo.
Sasa ni ya kwako.
Sasa mimi nauliza.
Mimi nishakwambia yale maono aliyokuwepo. Hayo mengine unayong'ang'aniza wewe ni ya kwako.
Mimi sing'ang'anizi, mimi nauliza. Basi ongea na Wema. Na kamera ndio hizi.
Mungu anampenda, Mungu anamthamini, ndio maana nyota Wema ilogeki. Wema anaumizwa na watu wanaowaamini, watu wanaomzunguka. Umeona, Wema ni binti ambaye ana nyota kali sana, hailogeki, haibiwi wala haifubazishwi.
Na Hamisa Mobetto?
Nani?
Hamisa Mobetto.
Unajua Hamisa Mobetto ni binti ambaye aliyesimama, ni binti ambaye mwenye maono. Ni binti moja mzuri sana. Na ndio ukiangalia mabinti ambao wenye ndoto zilizosimama, mmoja wapo Hamisa Mobetto. Binti ambaye hachuji na anailinda heshima yake kwa namna yoyote. Kwa hiyo mpigie makofi Hamisa Mobetto.
Okay, ningepiga lakini nimeshika mic.
Mpigie makofi kwa sababu anajitahidi kujitunza, anajitahidi anajitahidi kujiwekea defense ya maisha yake.
Ya, anatunza heshima yake.
Kuna watu wengine wanaweza kusema mchungaji unakuwa kama chawa tena.
Sasa ni wapumbavu. Mimi sasa kwa chawa. Chawa kasa mchafu.
Okay.
Umeelewa? Na sasa kama ni chawa ni nasema ukweli. Kila mtu ana maoni yake ya kuzungumza. Hakuna mtu anayenipangia.
Asante kwa muda wako.
Na wewe asante, naenda kumsikia waziri mkuu.